Yes, ukisikia kuvikuza vipaji zaidi na zaidi na ni pamoja na kuendelea kuhakikisha kwamba kazi inazidi kuwa vizuri. Na nimekatiza kwenye kupitapita na kutana na washikaji wapo kwenye shooting. Umeona eh? Mimi nataka nizungumze na wasanii alafu watuambie michongo inayoendelea hapa, challenge zote za kufanya video shooting zipo vipi? Oh, wanangu, mambo ni vipi?
Shwari kama kawaida.
Harakati ziko poa. Brother, mambo vipi?
Sana kiongozi.
Unyama ni poa. Naona harakati zinaendelea brother.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Mdogo mdogo bro.
Ah, sio poa challenge za kuandaa location nini?
Bro, unajua tunapambana tu. Yeah, tunapambana ya.
Tunapambana. Hivi msanii nani hapa?
Mimi Tams naitwa.
Tams.
Yeah.
Nani anaimba track hapa?
Wote.
Wote tunaimba.
Ya wote tunaimba.
Kwa hiyo ni korabo ya watu watatu ndani ya track moja.
Yeah, collaboration ndio. Yeah.
E bana, challenge za location toka asubuhi tuna hustle zimekaa vipi?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulipoanzia mpaka sasa hivi tumefikia sehemu fulani, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ya.
E bana, mwanangu wewe, challenge vipi za kazi toka tumeanza mpaka sasa hivi tunaona tutatoboa katika ambacho tuko tunakifanya au ndo vile?
Da, mambo sio mabaya kivile, mambo ni mazuri, Mungu anasaidia kabisa, God ana bless. Yeah, mishemishe zinaenda vizuri, kazi kama kawaida, tunapambana na mafanikio yanakuja mdogo mdogo.
E bana, tupo tunaandaa video ya ngoma gani?
Tunapambana.
Tunapambana.
Ya.
Ah, kumbe track inaitwa yenyewe Tunapambana.
Yeah, tunapambana.
Aha, manake audio tayari ipo official kwa YouTube.
Ya, audio bado hajapost, ile imeshakuwa tayari kwenye simu, amesha mix, tunataka tupost video moja kwa moja.
Aha.
Ya.
Kwa nini mmeamua kuposti video plus audio zote kwa pamoja badala ya kuanza na audio alafu baadaye ndio tuje tuwape watu video?
Ya, wahusika wa kazi yao ndio watajua, maana jamaa ndio wenye kazi, unajua wanaandaaje kwenye kazi yao. Mimi nimeshirikishwa tu. Ya.
Hem, ngoja tumsikie brother. Brother, wewe ndio mhusika mkuu wa track ya Tunapambana.
Yeah.
Kwa nini tumeamua kuanza kwa tumeplan kwamba twende direct kwenye video na tusipandishe kwanza audio?
Katika miaka ambayo tulioacha nyuma ambavyo uwaga walikuwa wanafanya, uwaga walikuwa na posti kwanza audio alafu ana posti video. Sasa tunatumia ile style ya kisasa kama kina Nandy na Alikiba, ngoma ya kisasa walikuwa na posti challenge zile za ngoma hizi zingine tofauti, sijui nini na nini, wakaposti challenge ya ngoma yao, wakaposti sana kabisa TikTok wapi, watu wakawa nasubiri au dipande au kuwa naipata. Sasa video ilipotoka tu ilipata mafonsi kibao hadi ikapindua ngoma Diamond, ile ngoma ndio ngoma gani ndugu yangu? Mapozi na Jay Melody na Mr Blue. So
Ni ngoma ya ngapi toka tumeanza kuimba?
hii ni ngoma ya 12.
Na ngoma ya 12 zote tunapandisha video kwa pamoja au?
Amna, tunaanza na inaitwa Pambana kwanza.
Sasa tunapambana, tumeipandishia video, hatuoni kwamba inaweza ikaturudisha nyuma, kwa sababu tunategemea msanii anapoachia ngoma anapandisha audio kwanza itetemeshe jamii, baada ya kutetemesha jamii aje na video na yenyewe pia itetemeshe kwa nafasi yake. Hatuoni kwamba hii inaweza ikaturudisha nyuma kidogo?
Unajua kila kitu unaweza kuwa kufuatana na mtu jinsi gani anavyoandaa.
Oh yeah.
Unajua kazi unaweza kuona unaipangilia nitapost video moja kwa moja au nitapost audio kufuatana na maandalizi yako. Mimi nikiwa napana hapa sasa nikapost audio kufuatana na jinsi mafuta yangu yanaweza kaipokea. Maana niko napana sasa ni post moja kwa moja video. Na hivyo mtu waga na post vitu kufuatana na ratiba zake anazoziandaa. Sasa nikapost tu audio au video hapana. Yaani nikitaka ni post audio kwanza kufuatana na ratiba zangu. Kuna nitapost video moja kwa moja kufuatana na ratiba yangu pia. Kwa kila kitu naangalia mafuta yangu sana wanachokitaka.
Oh yeah. Na ngoma inatarajia kutoka lini?
Hii tariki 5 mwezi wa 4 au tariki 10. Ila tariki 10, tariki 10 mwezi wa 4.
Au tarehe 10. Okay. Kwa mambo yatakuwa vizuri. Kule YouTube na wapi tunapatikanaje?
Andika Puissance Gang, andika Mr. Chalix featuring Follow Bugatti featuring Etamsi Commando. Ila channel ni ya Puissance Gang.
Puissance Gang.
Puissance
Puissance Gang.
Pui. Bana, hilo jina gumu kidogo. La wapi?
Sijui ni jina la Power Power, si unajua ndio hivyo.
Kifaransa.
Ah, okay. Sasa tumeplani mpaka sasa hivi track tunajua mpaka sasa hivi kuna budget zimeshatembea kwa faida ya mtu yule anatutazama na ajue jinsi gani tupo serious na kazi. Track mpaka sasa hivi imesha cost kama shilingi ngapi hivi mwanangu, masuala location, mavazi,
Yeah, kuhusiana na swala kama na hilo nafikiria hapa milioni 1 ndio umeshatoka na uchafu mwingi.
milioni 1.
Yeah, ndio umetoka.
Kwa watu watakao waelewe kwamba kazi ya mziki sio poa.
Yeah, inategemea na mtu mwenyewe, hata kama ataelewa, kama hataelewa, akili yake mwenyewe.
Tumesema wewe na brother pale mko pamoja, so manake hata account ambayo inaenda kupandisha track ni account moja, ni group mmetengeneza au ni wana mmekutana alafu ni group kama lebo
Yeah. Ndio. Yani yeah, tumetengeneza group kama leo.
kwa ipo ya watu wawili, manake hapo kuna manager ndani na kila kitu.
Yeah. Yeah, kila kitu.
Eh bana, mmetisha wanangu.
Sisi tuwatakie shooting njema Na mambo yaendelee vizuri.
Kama kawaida.
Namuona director pale. Mambo sio poa. Oya, keep enjoy it. Bwana, hii ni Royal Media Tanzania. Nyuma ya kamera Isa Kabaisa.